Hello guys, mu mazina yanjye nitwa Batamuriza Dorothée, nkaba ndi umunyarwandakazi, iwacu akaba ari mu Rwanda, i Kigali, Kicukiro. Kandi ikindi nifuje kubatumira gukurikirana channel yacu Mkoi TV, Abanyarwanda n'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, mukurikirane ino channel icishaho story nyinshi, indirimbo, amafilime menshi yo muri Tanzania. Ndabishimiye, ndabakunda cyane cyane cyane. Bisous bisous bisous. Hello guys, kwa majina yangu naitwa Dorothée Boniface Batamuriza. Mimi nakaa Dar es Salaam, course ni Mnyarwanda. Halafu nawakaribisha sana sana kufuatilia channel yetu Mkoi TV ambayo utaikuta YouTube, utashare, comment na subscribe. Alafu usisahau kugonga ile alama ya kengele pale ili kufuatilia vitu mbalimbali kama stories, movie, vitu kama hivyo vizuri vinapatikana kwenye hii channel. Chao chao, nawapenda. Mwah. Mkoi TV. Mkoi TV
Daima mbele.
Mkoi TV.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amina rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba kutoa historia yangu mpaka kuja kwenye matatizo yangu. Mimi kwa jina naitwa Mbelwa Daudi Zando. Mimi nimekulia Ilala, mtaa Tabora, nyumba namba 16. Nimezaliwa hapo, nimekulia hapo. Nimesoma shule ya chekechea, nikaja nikahitimu chekechea, nikaja nikaingia kwenye shule ya msingi. Kwenye shule ya msingi Amana. Nimesoma shule ya msingi Amana, nimemaliza mwaka 1995 ndio nimehitimu elimu yangu ya msingi. Baada ya kumaliza hapo, nikajiunga na shule ya sekondari ya Al Haramain Islamic College iliyokuwepo Tawalindi na Shauri Moyo. Nimemaliza shule ya sekondari hiyo mwaka 1999. Baada ya kuhitimu elimu yangu ya sekondari nikabahatika kujiunga na mafunzo ya awali ya mgambo. Nilikwenda kujifunza mafunzo ya mgambo mkoani Tabora mwaka 2002. Baada ya kumaliza mafunzo yangu ya mgambo ya miezi 6, nikaingia kwenye refresher course. Kwa watu ambao walopitia mgambo, nikisema hivyo nadhani wanaelewa. Nilikwenda refresher course ya miezi 3. Hiyo refresher course inahusika na masuala ya silaha tu. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilimaliza refresher course yangu ya miezi 3, nikarudi nyumbani. Nikiwa nipo Tabora hapo hapo kwa ajili ya kusubiria mambo mengine yaendelee, ikatokea nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT. Mwenyezi Mungu alinijalia nilipata nafasi hiyo, nikaenda kujiunga mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Msange, Tabora. Nimemaliza mafunzo yangu mimi mwaka 2004. Baada ya kumaliza mwaka 2004, yani ukijumlisha mafunzo ya mgambo, refresher course mpaka kuja kuingia kwenye masuala ya Jeshi la Kujenga Taifa, basi nikatumika hapo mpaka 2004, ndo mambo yangu yote nakuja nayamaliza. Baada ya kutoka hapo nikarudi nyumbani Dar es Salaam, kwa sababu nilikwenda kufanya mafunzo huko yote. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikaa nimehitimu yote huko huko. Nikarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana na familia yangu. Basi baada ya kurudi nyumbani kuungana na familia yangu, kipindi hicho marehemu mama bado yuko hai, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo. Nikawa nimeungana naye na familia yangu, akiwemo huyo mke wangu ambaye yule pale kipindi hicho amekuja kukaa nyumbani baada ya mimi ya kumpa ujauzito. Kipindi hicho mimi nikiwa nasubiria majibu ya form 4, nikaja kukutana na yule bibi.
Nikaja nikatembea naye, nikaja nikampa ujauzito, ndo ndugu zake wakaja juu wakamleta nyumbani pale kwa ajili ya kuja kujisikilizia na mambo mengine yaendelee. Lakini kwa sababu mimi mama yangu alikuwa ni muelewa, kampokea yule binti na akawa anaendelea kuishi naye, huku mimi mwenyewe nahangaikia masuala yangu ya maisha. Basi baada ya kurudi kutoka Tabora, ndo mama yule akaniuliza, bwana, haya mwenzako ndo kama huyo, tunafanyaje? Ambia bwana, huyo mwache kwanza mpaka Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kujifungua. Atakapokuja kujifungua ndo mambo mengine yataendelea. Kipindi hicho ana mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Saidi, ambaye sasa hivi kamaliza form 4, yupo nyumbani tu. Ndo kipindi hicho analetwa nyumbani kwa ajili ya kusikilizia. Mimi yule bibi nimezaa naye watoto wawili, mmoja anaitwa Saidi, mwingine anaitwa Rasuli. Basi baada ya kujifungua yule binti, mimi nikawa naendelea na mwenyewe na shughuli zangu. Kipindi hicho vyeti vyangu mwenyewe vikiwa vizuri, nikawa najitafutia mwenyewe kazi zangu za hapa na pale ili mradi kuendesha maisha yangu. Nikawa nimetoka hapo, nikawa nimekwenda sehemu moja hapaita Zanzibar kwenda kufanya kazi za hotelini. Nikiwa kama askari kule, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya kazi katika hoteli nyingi tu za kitalii za Zanzibar. Baada ya kuona kule mazingira sio mazuri, ambapo hata mimi mwenyewe sijapendezewa nayo au sijayapenda, nikarudi nyumbani. Mimi kabila ni Mzigua na mimi ni mtu wa Tanga. Mimi nimezaliwa mwaka 1978. Basi baada ya kurudi nyumbani Dar es Salaam kutokea Zanzibar, ikawa nafanya mwenyewe shughuli zangu ndogo ndogo. Marehemu mamangu mwenyewe akawa anasema kwamba bwana mwanangu, haya umeshatoka Zanzibar huko, umeshafanya mambo yako, unaona hayaendi, tunafanyaje? Na kipindi hicho bado majibu hayajatoka. Ambia basi kilichobakia mimi hapa, mimi nitafutie msingi ili mradi nijue jinsi gani ya kujikimu na maisha yangu. Ikabidi mimi mama akanipa msingi wa kufanya biashara ya dagaa. Nikawa nakwenda dagaa na nikawa nakwenda Kigoma na Mwanza kwa ajili ya kuchukua dagaa kufanya biashara katika soko la Kariakoo. Nikawa nafanya biashara ile, lakini baada ya kuona tena mazingira ya biashara ile, mimi sipo kibiashara, ikabidi mimi nikawa nimechemka kwa upande mmoja au mwingine. Kwa sababu mwenyewe najua na mafunzo yangu na cheti changu, acha nitafute kazi katika makampuni makubwa hapa hapa Dar es Salaam yatanifaa katika maisha yangu. Basi ikaja bahati mbaya, bi mkubwa yule akawa ametangulia mbele ya haki. Baada ya kutangulia mbele ya haki, tukafanya mipango ya mazishi, tukafanya mipango ya 40, kila kitu kikawa kimekwisha. Basi ikaja sisi ndo tukawa kama wamiliki wa nyumba ile ambayo aliacha marehemu mama. Sisi katika familia tuko watu watano. Wa kwanza alikuwa marehemu dada yangu, naye Mwenyezi Mungu kwa alipo amrehemu. Wa pili ni mimi, wa tatu mdogo wangu anayenifuata, wa nne mdogo wangu anayenifuata na watano mdogo wangu anayenifuata. Kwamba sasa hivi tumebakia watu wanne tu. Kubwa wetu alikuwa ni marehemu dada yetu ambaye alitangulia mbele ya haki. Basi baada ya kufanya prosesi hizo mpaka nyumbani tukawa sisi ndo wamiliki. Sasa mwanamke ni mkubwa, lakini mimi ndo nikawa kama ndo mkubwa kwa sababu ndo mwanaume ni mkubwa. Basi pale tukawa tunafanya wenyewe prosesi za kufungua mirasi kwa sababu ile nyumba ilikuwa haina mirasi. Tukawa tunafanya prosesi za kujua tunagawana vipi majukumu ili mradi maisha yaende. Nashukuru Mwenyezi Mungu, maisha yakawa yanakwenda, kila mtu akawa akapata chumba chake, kila mtu akawa akapanga sehemu yake anayetaka kukaa pale nyumbani. Walikaa, ambaye alikuwa dada yangu pamoja na mdogo wangu huyu wa mwisho na huyu mdogo wangu wa kati. Kipindi hicho huyu mdogo wangu mwingine akiwa akaenda nchi za nje, yani alienda South Africa kwa ajili ya kutafuta maisha yake. Ikabidi kipindi hicho sasa kila mtu akawa na chumba chake na mimi mwenyewe nikawa nimepanga naendelea na maisha yangu huku niko na chumba changu pale nyumbani. Ikifika muda nakuja nachukua kodi yangu, maisha yanaendelea. Hiyo ndio historia ya maisha yangu mpaka kufikia hapo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, siku hiyo sikupoteza fahamu.
Gongwa mimi nikadondoka chini, namshukuru Mwenyezi Mungu, barabarani nikawa nimetoka mimi mwenyewe kwa kusota mpaka nje ya barabara. Na siku hiyo ndio siku ambayo nilikuwa nimepata mimi mshahara wangu. Na kazini pale tulikuwa tunacheza cheza michezo yetu wenyewe, nikawa nimepata hela yangu ya mchezo. Kwa hiyo upande wa kulia nilikuwa na hela yangu ya mshahara, upande wa kushoto kwenye mfuko nilikuwa na hela yangu ya mchezo. Na simu zangu nilikuwa nazo mbili, nilikuwa na simu kubwa na ndogo. Kwa hiyo baada nikupata ajali, ikabidi mimi nichukue mikono yangu nifunge hapa katika nguo yangu, kwamba mtu yote ambaye atakayekuja kunibeba mimi hapa nisitoe chochote, kwa sababu najua nitafanya nini, nitapoteza hela zangu, kwa sababu akili nilikuwa nazo mpaka natoka nje ya barabara. Nashukuru wakaja watu wakanipokea pale, wakaniingiza mimi kwenye kigari kile kikeli, napelekwa hospitali nani, kituo cha polisi cha Buguruni. Mimi simu nimepiga mwenyewe ya kusema jamani, ndugu zangu, mimi nimepata ajali Tabata Matumbi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu hao pamoja na mama watoto wangu, kipindi hicho huyo ndo nishamuoa. Akapata mstuko, huyu mtu tulikuwa tunaye tu sasa hivi hapa, sasa hivi anasema yupo Tabata Matumbi na akapata ajali. Ndo ananifuata mimi kituo cha polisi cha Buguruni. Fuata pale mimi napewa PF3, napelekwa hospitali ya Amana kwa ajili ya huduma ya kwanza. Natoka pale hospitali ya Amana, walivyoona mambo yamekuwa huduma ya kwanza washanigea, mimi kapakiwa kwenye ambulance moja kwa moja mpaka Muhimbili. Muhimbili mimi kwa ajili ya upasuaji. Baada ya kutoka pale naingia mimi kwenye chumba cha upasuaji kitu kama kwenye saa 7 hivi ya usiku au saa 8. Ndio naingia mimi kwenye chumba cha upasuaji. Kipindi hicho huyo bibi naye kalala pale pale nyumba nani Muhimbili kwa ajili ya kunisikilizia mimi hali yangu itaendeleaje. Basi mimi nikaingia kwenye chumba cha upasuaji, nakuja napasuliwa pale, nafanyia operation, napelekwa mimi wodini na antena zangu kama hizo unavyoziona hapo. Baada ya kutoka hapo nikakaa siku ya kwanza kwenye wodi, ya pili, siku ya tatu katafutiwa mimi magongo yangu, narudi zangu nyumbani, hayo magongo kama unavyoyaona hapo. Nikarudi nyumbani mimi. Baada ya kurudi nyumbani nikauguza mguu wangu. Hiyo ilikuwa 1900, 1900, 2014 ndo nakuja napata ajali hiyo. Mimi 2015 na 16 na 17 mimi ndo nanyanyukia. Na hiyo ajali nilipata siku ya Alhamisi saa 1 usiku Tabata Matumbi. Basi baada ya kunyanyukia mimi nimerudi tena kwenye kazi zangu kama za kawaida. Nafanya kazi zangu, naendelea na maisha yetu. Kipindi hicho nishapona mguu, lakini baada ya kupona mguu, kipindi hicho mimi process za hospitali za Muhimbili zilinishinda kwa sababu gharama zilikuwa nyingi, na kipindi hicho mimi uwezo wa kupata hela ya kutibu huo mguu wangu ulikuwa hakuna. Ikabidi sasa mimi nimetoroka hospitali Muhimbili, nimekwenda nyumbani Tanga kwa ajili ya kwenda kufanya tiba za Kiswahili. Ndio kama unavyoona hapo katika picha kwenye hicho kichanja nilichokivaa. Ndio hicho kilichonisaidia mimi mpaka kufikia hatua mguu kunyanyuka na kupona haraka. Ndio nikarudi katika majukumu yangu mengine ya kufanya kazi zangu kama kawaida. Basi nikawa naendelea mwenyewe kufanya kazi zangu. Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata kazi katika halmashauri ya manispaa Ilala. Nikiwa kama askari pale halmashauri ya manispaa ya Ilala. Tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira ya manispaa ya Ilala. Basi nafanya kazi na nenda zangu kazini narudi nyumbani, naenda zangu kazini narudi nyumbani. Sasa kila nikirudi kazini kutoka kazini kurudi nyumbani, mimi macho yangu nikawa siyaelewi. Nakuja namuuliza mwenzangu, maana nini mama watoto, bwana mwenzangu kila anakwenda kazini lakini kila nikirudi mwenzangu macho haya siyaelewi, naona kiza kiza, naona wakati mwingine macho yananichoma choma. Mwenzangu ananiambia labda jua. Kaambia basi sawa. Kumbe kama tungekuwa tumestukia mapema haya matatizo, nadhani mpaka sasa hivi isingekuwa hali mbaya kama ilivyokuwa ya sasa hivi. Basi baada ya kuja kustukia, ishapita kama miaka miwili, au mitatu, mimi ndo nakuja kustuka. Sasa pale halmashauri ya manispaa Ilala nilidumu pale miaka 3 mkataba. Baada ya mkataba kuisha, ikabidi sasa mimi ndo nimerudi sasa nyumbani, macho sasa ndo yakawa yameshachanganya sasa kwa ajili ya matatizo hayo. Mwenzangu ndo akanambia basi midamu mkataba umeshaisha, fuatilia prosesi zako ili mradi ujue stahiki zako unapata vipi, ili mradi hizo hela ambazo utakazozipata kama za NSSF za hapo kazini ulipokuwa unafanya ndio tujue jinsi gani ya kuanza nazo tiba. Basi mimi nikawa nafuatilia process kweli, nikashukuru nikapata NSSF yangu, nikaja nikapata stahiki yangu hapo kwenye kufanya kazi katika miaka yangu 3, ndio nikaanza process ya kufuatilia tiba ya matatizo ya macho. Basi nikaa nakwenda hospitali ya kwanza kuanza kutibiwa tiba yangu hii ya macho ni hospitali ya Tumbi. Kama karatasi hizi za dokumenti za kadi zinavyojieleza, nilianzia hospitali ya Tumbi, nikatoka hapo nikaja hospitali ya Amana katika matibabu yangu, nikatoka hapo nikaja hospitali ya Muhimbili katika matibabu yangu, na mpaka sasa hivi nipo kwenye hospitali ya Temeke kwa matibabu yangu. Lakini huko nikiwa nashirikiana na Muhimbili, wakati mwingine wakiona Temeke wakiniambia kabisa hili swala kidogo tuna tofauti nalo, mimi nakwenda Muhimbili. Kwa hiyo sasa hivi nacheza kwenye hospitali mbili, Temeke na Muhimbili, ndo katika matibabu yangu. Niliendelea na matibabu huku nikiwa nanunua madawa. Gharama za madawa ya macho ni gharama kubwa sana. Na madawa kama unavyoona machupa haya niliyokuja nayo kama ushahidi wangu ambapo nilipokuwa natumia dawa hizo. Basi nikawa nimeendelea na matibabu yangu huku nikiwa natumia mwenyewe hicho kihela changu ambacho nilichokuwa nacho nilichokipata. Ikaja hiyo hela ikaja ikakata. Kaja kukata sasa, mimi kipindi hicho ndo nikawa nimepanga Buguruni huku nikiwa naendelea na matibabu yangu. Nikawa nimepanga Buguruni sehemu moja hapa ita Madenge. Nikawa nimekaa pale huku nikiwa naendelea na matibabu yangu ya macho. Sasa baada ya hela kuisha ya kununulia nani, ya kununulia dawa, mimi nikawa sasa pale ndio changamoto ya matibabu yangu ndio ikawa imeanza kuanzia pale. Nikawa naomba msaada kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini sasa ndugu ambao hata kama ukiwa umezaliwa nao watakusaidia, utafikia hatua watachoka. Nikawa nimepata msaada mimi wa kuchukuliwa na mtu wa kuja kunihifadhi mimi katika nyumba hiyo. Nyumba ambayo nilikuwa nimekwenda kuhifadhiwa ndio huko Kigamboni Mwembe Mdogo. Nikawa nimekwenda kuhifadhiwa. Huyo mtu akaja akaniambia, bwana, mimi katika changamoto yako mimi nimeguswa. Kwa hiyo hapa katika nyumba hii ya kupanga toka, twende nikakuhifadhi mimi katika nyumba yangu nilikuwepo nayo Kigamboni. Kwa hiyo kule mtakwenda, kule mtakaa, mtaangalia maisha yenu. Itakavyokuwa tutajua hapo hapo. Tulimshukuru kwa msaada ule, kwa muda ule, kipindi kile mimi nilipokuwa napitia changamoto ile. Akatuchukua yule mtu akatupeleka mpaka kule. Kufika kule akatukabidhi na wapangaji wale tukawa tunaishi nao sisi tukiwa kama wasimamizi wa wale wapangaji, na kufanya mazingira ya ile nyumba yawe mazuri, kwa sababu kipindi kile tunafika katika ile nyumba mazingira yalikuwa ovyo na mazingira yalikuwa machafu sana, kuhusu masuala kwenye choo, kwenye mazingira ya uani, wapi, kila kitu tukawa tunakifanya sisi. Basi baada ya kutoka pale, mimi baada ya kufanya mazingira yale yakiwa masafi, ikibidi sasa tukawa tunaendelea na maisha yetu. Changamoto zikawa zinakuja tena kwenye upande wa kula, kwenye upande wa kuvaa. Hizo changamoto kwangu zilikuwa kubwa sana. Basi ikafikia hatua mimi tukiwa pale nani katika nyumba ile ambayo tulikuwa tunaishi, ambayo tulikuwa tumeambiwa kwamba hapa mtajiangalia katika mazingira ya matibabu yako. Mimi sio siri, nilikuwa na kila kitu changu cha ndani. Nikisema kila kitu cha ndani nadhani kila mtu anajua ninapokuwa nazungumzia hivyo. Ukiwa kama binadamu ambaye unataka mazingira yawe mazuri katika maisha yako. Sasa baada ya kuona mimi hela yangu ya matibabu ya kununulia madawa inakwisha, nikawa nauza mimi kila kitu changu cha ndani. Nikawa nauza feni, nikauza redio, nikauza TV. Nashukuru Mungu TV nilikuwa nazo mbili, zote mimi nikauza. Yote ni kutibu matatizo yangu haya ya macho na kununua madawa.
Nikawa nimeuza makabati yangu, kila kitu mimi nilichobakiwa nacho sasa hivi ndani kwangu mpaka tunakuja hapa leo katika kufanya hichi kipindi, ndugu mwandishi, mimi nimebakia na kitanda na godoro tu, ndio hicho nilichokuwa nimebakia nacho. Lakini baada ya kuuza vitu vyangu vyote, kununua madawa na machupa akawa kama haya unavyoyaona hapa, lakini haikusaidia kitu katika matibabu yangu. Ndio kwanza maisha yangu yanazidi kuwa magumu, na mpaka hapa nilipo sijui nifanye kitu gani, na mwisho wa maisha yangu mimi sijui yatakuwaje. Basi yule bibi ambaye alotupeleka kule akaja kuuza ile nyumba bila sisi kutuambia wala kututaarifu. Sisi tunasikia tu anakuja mwenye nyumba mpya, anakuja anasema kwamba jamani, mimi nimekuja, nyinyi ndio wapangaji wa hapa, mimi hii nyumba nimeinunua kutoka kwa mtu fulani fulani fulani. Akachukua simu akampigia, akaweka loudspeaker ili mradi yule mtu aweke msisitizo kusema jamani, kweli bwana, mimi ndio nilikuwa mwenye nyumba hiyo, lakini nyumba hiyo mimi nimeshaiuza. Kwa hiyo sasa hivi mwenye nyumba sio mimi, mwenye nyumba ni huyo ambaye mnayemuona hapo, na huyo ndo atakayejua kila kitu, tabia taratibu za hapo za kuishi nyinyi mkiwa kama nyinyi, huyo ndo mwenye nyumba yenu. Sisi tulichanganyikiwa sana. Sisi kama sisi tukiacha wapangaji ambao walikuwa wamekaa. Huyu bibi anakuja anauza nyumba, yeye ndo alotuleta huku. Hata kutufanyia mpango kusema kwamba jamani, kule nilipokuwa nimewatoa basi hichi hapa shikeni, mrudi kule kule muangalie maisha yenu jinsi mtakavyoishi, hakuna. Lakini sisi tukasema kwa sababu kashanunua, hebu tuvumilie kwanza, tuangalie labda kuna kitu ambacho atakaweza kuja kukifanya kwa ajili yetu. Mpaka nikikwambia hivi ndugu mwandishi, mpaka nakuja leo hapa, huyu bibi hata kupiga simu hata ile ya kutusalimia tu mpaka leo hakuna, kwamba yule bibi katutelekeza katika ile nyumba. Sasa sisi baada ya kuona vile tukaona da, hii sasa haina jinsi. Tukamtafuta yule ambaye alonunua ile nyumba. Baada ya kumtafuta yule alonunua ile nyumba, tukaongea naye, tukamwelezea matatizo yetu kama mimi ninavyoelezea hapa kwenye kipindi. Yule bwana akawa ametukubalia, kutukubalia kwamba bwana, mimi hapo nakupeni miezi 3 tu, muda ule ambao alikuwa amenunua yule bibi mpaka itakapokuja kufika mwezi wa 6 ndio iwe mwisho wa kukusaidieni nyinyi, mimi kama mimi. Na sisi tukaambia kwa hilo tunashukuru, ila wenyewe kuna mambo ambayo tunaendelea kuyafuatilia, yakikaa vizuri Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kuondoka, na mambo yenyewe ndio kama haya ambayo yakuja hapa studio kuja kuzungumza na hawa Tanzania wenzangu ili wanisikilize mimi kilio changu nilichokuwepo nacho, wajue jinsi gani ya kunisaidia. Hapa nilipo sina malazi, sina makazi, sina matibabu, wala sina bima ya afya. Ndio maana changamoto ya macho mpaka leo inaniendea. Lakini kama ningekuwa na bima ya afya mimi, dawa ningekuwa napata kwa wakati na hospitali ningekuwa nakwenda kwa wakati. Sababu inayofanya mpaka macho haya yanakwenda yanarudi, yanakwenda yanarudi, kwa sababu tiba zenyewe ni hafifu, na hela pia ya kutibia macho yangu mimi changamoto kwangu. Hiyo hela ya kula tu mimi inanishinda. Hivi nikikwambia toka jana ulivyokuwa umenipa nafasi hii, na kushukuru Mwenyezi Mungu ndugu mwandishi kwa kunileta katika kipindi chako hichi, kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza na Watanzania ili mradi wanisikie mimi kilio changu. Jana tu, juzi ulivyoniambia tu bwana, wewe nafasi yako itakuwa siku ya Jumatano, naomba uje. Mimi jana sikulala usiku kucha. Kwanza siamini masikio yangu kama kile kitu kilichokuwa unakisema, unachokisema nani ndugu mwandishi anavyoniambia ni kweli hichi kitu. Basi jana mimi usiku sikulala mpaka kuna kucha asubuhi. Basi nafika huku kwa ajili ya kuja kufanya hichi kipindi.
Sawa.
Mimi matatizo yangu haya yalianza toka mwaka ya 2014, yani mpaka sasa hivi, yani na miaka 10 nikishirikiana kutoka kwenye mguu mpaka kuja kwenye macho, sababu hivi vyote viliendana. Baada ya kutoka kwenye mguu akaja kwenye macho. Uwezekano mimi wa kupona upo na ni mkubwa sana. Madaktari wa Muhimbili washanambia, madaktari wa Temeke washanambia, ila kwa sababu tiba na dawa haziendi kwa wakati ndio shida. Lakini kama tiba zingekuwa zinakwenda kwa wakati na kwenda hospitali kwa wakati, ningekuwa nakwenda hospitali kwa wakati na ningekuwa napata madawa haya kwa kutumia kwa wakati, mimi saa hizi Mwenyezi Mungu angenifanyia kesi, ningekuwa nishapona.
Kwa sababu katika pita pita zangu katika hospitali ya nani, hospitali ya Kibaha, hospitali ya Amana, hospitali ya Temeke na hospitali ya Muhimbili, katika tiba pita pita zangu za tiba, kila anayenipima au kila mtu ambaye anayechukua vipimo vyangu kwa kupitia macho yangu ananiambia, mzee, huna shida ya aina yoyote, sema wewe ni pressure tu ya macho ndio inakufanya nini, inakusumbua, lakini macho yako hayana vidonda, macho yako yani hayana tatizo ya aina yoyote, ni tiba tu ya pressure ya macho. Sasa hii tiba ya pressure ya macho inatibika, lakini ufuate taratibu za kutumia dawa kwa wakati na kwenda kwenye kituo cha afya kwa wakati. Hiyo mimi ndio changamoto yangu inaonifanya mpaka leo nafikia hatua hii nilipo. Mimi tiba zangu kupona kwake kunategemea upatikanaji wa pesa. Maana pesa ndio kila kitu katika maisha. Nipate pesa, kusema ni kiasi gani kwamba yani ndio matibabu yangu nitadanganya, kwa sababu siwezi kutaja kiasi, kwa sababu mimi sijajua tatizo langu hili litaisha lini, lakini uwezekano wa kupona upo. Mimi kwanza nilichokuwa nakiomba sana kwa Watanzania wenzangu wanaonisikiliza, ndugu jamaa na marafiki, madiwani, wabunge, waheshimiwa mawaziri, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama wetu, mama mpendwa, mama mpendwa na watu, mimi mwanao nipo kwenye kipindi hichi, nalilia uhai wangu, nalilia afya yangu. Mama, kokote pale unaponisikiliza, mataasisi ya dini, makabila yote, dini zote, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume, wazee kwa vijana, chonde chonde, nipo chini ya miguu yenu. Naomba, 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 naomba nipate msaada wa malazi, nipate msaada wa makazi, nipate msaada wa matibabu, yani ikiwemo na bima ya afya. Changamoto yangu kubwa mimi ni hiyo, nipate pesa ya kwenda kunitibu mimi matibabu yangu ya macho, kwa sababu ishafikia hatua kwenye macho, ishafikia hatua hapa nilipo sijajua kama ni maswala ya upande wa pili au vipi. Inafikia hatua mimi nalala usiku, ishafikia hatua pia macho yakaja yakaunganisha mpaka kwenye masikio. Nalala mimi usiku nasikia masikio yanapiga miluzi. Ni mfano kama mtu unachukua chupa tupu unapuliza. Sasa ule mlio unaopuliza katika chupa tupu ndio unaolia mimi kwenye masikio yangu yote mawili haya. Kwa hiyo pia shida juu ya shida inatoka ya macho inakwenda pia kwenye masikio. Mimi kupona kwangu, ndugu wa Tanzania na wote ambao nilokuwa nimewataja, kama mtakuwa mmeguswa na kama mmeguswa kwa njia moja au nyingine, mimi mwenzenu nilizaliwa nikiwa mzima kabisa na nikiwa nafanya kazi zangu. Mimi ni askari mzuri na ni askari tosha, kwa sababu nimepitia mafunzo ya kama hayo niliyoyasema na kuyahitimu. Na ujua vizuri uaskari na naijua vizuri silaha. Na mimi hapa nilipo, changamoto yangu kubwa sana ilofanya mpaka mimi kuja katika kipindi hichi ni tiba. Kama nilikuwa mwenyewe nimezaliwa nikiwa naona na nikiwa nafanya shughuli zangu, nilipokuja kupata changamoto hii ndo mambo yangu yote yakiwa yamesimama. Inafikia hatua mimi sasa hivi kuona mpaka mke wangu simu aniambie huyu fulani chooni anipeleke. Ya mimi kula kwangu mpaka kupitia kwenye simu za watu. Bila kupitia kwenye simu ya mtu mimi siku hiyo nalala na njaa. Hivi ninavyokuambieni, natoka nyumbani mpaka hapa nilipo, nimekuja na mtoto mdogo yule pale akiwa na mama yake. Kanywa juisi tu asubuhi ya leo, na juisi hii kamnunulia ndugu mwandishi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi mwenyewe hapa nilipo sijatia kitu cha aina yoyote, na sijajua hicho kitu cha kukitia tumboni kwangu nitakipata wapi kwa siku ya leo, sababu mimi kila kukicha ni afadhali ya jana. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama nilivyokuwa nimewasema, naomba Watanzania wote na watu wote ambao hata walokuwepo nje ya nchi wanisaidie msaada wa kila hali na mali na msaada wa kila aina kwangu mimi, ili mradi kunisaidia katika matibabu yangu. Nitakapokuja kupona, Mwenyezi Mungu, nitarudi katika shughuli zangu kama nilivyokuwa nafanya kipindi hicho kabla matatizo yangu ya macho haya hayajanikuta. Kwa hiyo jamani, nawaomba Watanzania mliosikia kilio changu na mlioguswa na shida yangu, mwenzenu napitia changamoto, kula kwangu mimi kwa shida, kuvaa kwangu mimi kwa shida, kulala kwangu hivi mpaka ninapokuambia hapa nilipo najiuliza, je, itakapofika mwezi wa 6 mimi nitakuwa mtu gani na nitaenda wapi wakati mwenye nyumba aliyenunua ndo kashasema mwisho wangu mimi mwezi wa 6 tarehe 1 tu niwe nishaondoka. Hela ya kuondokea mimi kwenye nyumba hiyo naipata wapi ya kuhamishia vinani kunguni wangu? Na kutoka hapo na kwenda wapi? Nikishatoka hapo aliponiambia huyo mwenye nyumba niondoke aliponunua, naenda na kwenda wapi? Kwa hiyo hapa nilipo sijui pa kwenda baada ya kufika tarehe 1 ya mwezi wa 6. Sijui cha kukila baada ya kutoka hapa kurudi nyumbani kwangu. Hiyo hela ya kuja kufikia katika kipindi hapa nimefanya kuomba mpaka nafika kwenye kipindi hapa nafanya kipindi hicho. Na kutoka hapa mpaka kurudi kwangu nyumbani pia sijajua hela ya nauli ya kutokea hapa ya kurudia nyumbani kwangu nitafika fika aje? Jamani Tanzania, mimi naumia. Naumia hasa kiroho mpaka kimwili mpaka kiakili. Siko vizuri kabisa kisaikolojia. Natembea tu barabarani. Mimi nafikia hatua shida yangu hii, mke wangu yule pale, katika wanawake ambao nilokuwa nimewapata, mimi namshukuru sana mke wangu. Mwenyezi Mungu alinikabidhi mke yule. Mimi mke wangu ni mke bora na ni mke wa maana. Angekuwa mwanamke wa mjini au wanawake wote wa kuokotana okotana, saizi huyu mwanamke mimi angekuwa kashaniacha. Kipindi hicho mimi nilivyokuwa nimegongwa na pikipiki tu pata ajali yangu ya mguu. Lakini mbadala wa watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimgaia imani na pia weledi pia hakumpenda mume anao, kwa sababu anajua toka tulivyotokea mpaka mimi nakuja kupata tatizo yangu haya ya macho. Na sio wanawake wote katika dunia hii au katika ulimwengu huu wanaweza wakawa na upeo wa kuona mbali au wakawa na imani au na upendo kama alokuwa nao mke wangu. Basi naomba wanawake wengine ambao mnaosikiliza hichi kipindi au mnaoniona mimi katika kupitia kwenye TV, fateni nyayo za huyu dada, muwapende waume zenu kwa shida na raha, na mtulie kwenye ndoa zenu. Mumpende mume akiwa na raha, mumpende mume akiwa na shida. Na sisi wanaume pia tuwapende wanawake zetu akiwa na raha, tuwapende wanawake zetu akiwa na shida, kwa sababu matatizo hajaumbiwa mwanamke tu au mwanamume tu, yanakuja kwa mtu yoyote kwa wakati wowote. Je, utapokeaje ukiwa kama mwanamume? Je, utapokeaje ukiwa kama mwanamke? Ukiwa na roho ndogo unakimbia, lakini mke wangu mpaka leo ana mimi. Sijui Mwenyezi Mungu atakwenda kumgea fungu gani akitangulia mbele ya haki mke wangu, au mimi nitakapotangulia mbele yake. Najua kabisa kwa Mwenyezi Mungu ana fungu lake. Hiyo ni siri ya sisi na yeye Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Mimi kikubwa mno kilichonileta hapa, mimi nawaombeni na narudia tena, ndugu jamaa, rafiki, wabunge, ndugu madiwani, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa mama wetu Samia Suluhu Hassan, na ikiwemo Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kokote pale utakapokuwa unanisikia, na akiwa na mama pia Mheshimiwa Rais akiwa ananisikia, au kama wasaidizi wenu wote wakiwa wanasikia mimi na kuniona mimi katika TV ya hii ya TV. Ikiwa kama hii FM inasikilizwa na watu wengi na inafika sehemu nyingi tu katika Tanzania hii, na ikiwa hii TV pia inasikilizwa na inaonwa na watu wengi katika Tanzania hii, basi viongozi wote ambao nilikuwa nimewataja pamoja na waheshimiwa rais na mawaziri na wabunge na madiwani, na mkiwa na wasaidizi wenu, basi popote pale watakapokuwa wanaguswa na jambo hili la kwangu, naomba jamani, naomba mnisaidie mimi nipate msaada wa kunipatia pesa ili niweze kupata matibabu yangu na mambo yangu mengine yote kama nilivyoyaelezea yaendelee.
Mimi namba yangu ya simu, mkiwa mnataka kunitafuta mimi na kunipata na kunisaidia misaada yenu, namba yangu nahitaji ni kama hii ifuatayo. Kwenye upande wa Tigo natumia 0658 68 98 98, 0658 68 98 98.
Hii inapokea nani sema?
Hii inapokea kwenye upande wa Tigo, na ukituma hela jina inatokea Sadiki Mweneinda. Nimesajili jina la Sadiki Mweneinda kwenye upande wa Tigo. Kwenye upande wa Airtel namba yangu ni 0688 96 28 25, 0688 96 28 25. Hii namba nimesajili kwa jina langu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado sijapata namba ya NIDA, lakini sasa hivi nishaipata, nimesajili kwa jina langu, inatokea jina Mbelwa Daudi Zando. Hii namba ya Airtel. Nawaomba ndugu zangu wa Tanzania, msikie kilio changu. Nateseka mimi Mtanzania mwenzenu. Mimi Mtanzania na ni raia kabisa wa Tanzania. Nateseka, sina raha na maisha yangu, sina raha na ndoa yangu, sina raha na familia yangu, na sina raha na malazi yangu haya nilokuwa nayo ya macho. Nawaombeni, nawaombeni, nawaombeni. Kwa haya yote ambayo nilikuwa nimeyasimulia, basi Mwenyezi Mungu atutangulie na atubariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki mama yetu Samia Suluhu Hassan na jopo lake zima la wafanyakazi wake. Ee Mwenyezi Mungu, mpe umri mrefu mama yetu Samia Suluhu Hassan yuko alipo.
Na waziri wa afya.
Na waziri wa afya Mama Ummy Mwalimu akiwa na waziri mkuu pamoja na makamu wake wa rais na akiwa na wasaidizi wake wote, ndugu wa bunge na madiwani na wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya pamoja na Watanzania wote kiujumla. Mwenyezi Mungu atutangulie na muwe na roho ya imani ya kuweza kunisaidia mimi pindi nitakapokuwa mmesikia haya.
Mkoi TV.